Ah, mwali wangu ujambo?
Sijambo mama, shikamoo.
Mara vipi yale?
Salama.
Mwenzio nimepotea.
Ehe.
Muda mrefu nimezunguka njia njia, manake mji kila siku unajengeka.
Ni kweli mamangu. Ehe, ulikuwa unaelekea wapi?
Kuna baba mmoja ananitafuta anaitwa Mzee Mpili.
Mzee Mpili?
Ndiyo.
Eh, Mzee Mpili. Aha, basi nimeshampata mamangu. Umeona hii nyumba hii? Ya kwanza hii, ya pili ile, ya tatu yake ukata tu kona hivi. Kuna nyumba ya tatu ina geti jekundu. Pale pale ndo kwa Mzee Mpili.
Kweli?
Ndiyo.
Muda wote mwenzi umezunguka muda hivyo.
Pole mamangu.
Mji siku hizi unabadilika.
Pole.
Haya mwanangu, mimi nashukuru, asante.
Basi sawa mama, wewe fuata kama nilivyokuambia tu. Pale nyumba ya tatu kwenye ile geti jekundu.
Wewe mwenyeji kipande hiki?
Mimi mwenyeji.
Haya, asante mwanangu.
Haya mama.
Mtu Muislamu huyu.
Ndani vya kupangisha. Hichi chumba hiki anakaa dada mmoja mkali.
Ndio.
Oya, akitokaga one time moja ananikuta mimi hapa. Oya, waone wenyewe mbona anafurahi. Unaona dai bwana kweli. Vyumba hivi vyote vya huko ndani vyote vya kwetu sisi.
Ya kwenda.
Eh? Toto chuchu konzi.
Oa kwenye utawala ugaigai.
Afu watoto wa siku hizi wenyewe wanakuambia peace kali, yani mtoto mmoja kanyooka kishenzi yani.
Ah ah.
Unajua? Anakaa ana mdogo wake sasa hapo.
Ndio.
Anakaa na mdogo wake hapo, si unajua?
Ndio.
Eh, sema nitauchekechea mwanangu hata mmoja mmoja aishi hapo.
Au vipi?
Eh, changu.
Huyu hapa ndo mwoga mwoga anaogopa. Unaona mambo yako.
Unajua hapa mpo katika maeneo safi.
Ndio.
Hata siku mkisema nakula vitu mule kwenye banda la kuku baridi.
Safi na salama.
Sasa unafikiri ndo mafanta watatusikia ndani ya bomba ni ugaigai wetu kama hivi? Nini nyumbu au
Ah, huyo shangazi yetu huyo.
Shangazi.
Shangazi yetu huyo mwanangu, yani nyewe msio na mapepe yote.
Kwani ugaigai?
Yaani yeye mwenyewe anaelewa kwanza mazingira kwamba sisi wazee wa kuishi, au sio?
Ndio.
Ila leo kaona sura ngeni ndio maana ile analeta maruerue.
Ana ugaigai.
Au gaigai hana. Yaani yule si kama mzee wangu.
Ndio.
Shangazi ni kama mama tu.
Ndio.
Alafu tunajua afu mjomba mwenyewe mama.
Nahofia asije akatuletea pila hapa.
Hamna, hawezi kuleta maua, hawezi kuleta ugaigai hapa. Hapa tunaishi fresh wanangu anytime. Hata siku mkisema tunaingia kwenye kibanda kile pale cha kuku tunaenda kuishi mule ndani.
Ah ah.
Sheria
Sheria haipingwi.
haipingwi wazee wenzangu.
Ugaigai.
Eh, haipingwi wazee.
Dada vipi hali?
Sawa.
Naendeleaje?
Leo nimeamka vibaya.
Pole sana bwana. Ngoja nikizunguka zunguka mjini nawezekana nikakuletea dawa. Hiyo itakuwa ni mambo ya kazi kazi ya maji nini kuosha vyombo, basi ndio inakuja kutokea mambo kama haya.
Ila hii inanitokeaga hii.
Ya, na.
Inanitokeaga. Sasa hapa kuna jambo moja.
Mhm.
Shomari
Shomari mwanangu huyu.
kabadilika, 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 kabadilika. Yaani simuelewi kabisa.
Eh?
Ng'anda hii.
Eh.
Wewe tena dangulo.
Eh?
Nyumba wanaifanya dangulo.
Eh. Shomari huyu
Wanakimbigalo.
anajaza ndani wanawake
Aya, wanaume hao wanakimbiga, anawajaza humo ndani wa kibao masera masera nini.
wa kuvuta nao bange. Ana matatizo gani? Mimi nategemea asome niweze kufanikiwa na mimi katika maisha. Nini kinampata?
Mimi natoka nje. Narudi. Nawakuta. Naangalia huyo shangazi huyo hapo, huyo anti huyo shangazi, utawala huo utawala. Unaona? Kwa hiyo huu utawala.
Eh.
Ukicheka na nyani utavuna mabua.
Ni kweli dada. Mimi ndo maana nakuamini na kuacha hapa nyumbani hapa.
Moshi humu kama tanuri la mkaa, moshi pwi pwi pwi. Wanasambi baha ukisema huyu ni mjibu huyu. Atakuja kunipiga makofi nitasema nitawala.
Watoto mjini hao. Sasa hawa watoto wa Dar es Salaam hao.
Ndio.
Unawajua?
Na.
Wao walivyokuwa. Yaani yeye maisha yake kadiri anavyokaa, yani time yote yeye ni kusheki tu. Ni kusheki tu. Yaani yeye kusheki tu. Yaani kila akikaa yeye kusheki anaangalia kwamba je itakuwa itakuwaje na nini basi akitembea na namuona siku hizi Shomari akitembea. Yaani yeye na wewe.
Kiazi changu chekundu kizuri cha mnyelele, kiazi simpi ndugu mgeni simmegei, kiliwa cha ustalonge fungana lango komele. Yaani ina maana kila kitembea lap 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 lap. Yeye ana lap tu, yeye time yote tu masaa 24 huku Dar es Salaam. Sasa kama ni atakuwa kitu design kama hiyo anataka kubadilika kama hivyo kunibabaisha mimi. Mimi ninajua ni kitu gani. Sasa sijui wewe labda dada utakuwa unanisaidiaje.
Niache mimi, hilo limepita.
Haya, asante.
Kama ndio ya mambo si papo papo. Huyu mimi nitamlea.
Mimi ngoja nikaendelee na shughuli zangu ili mradi tufanye fanye maarifa kwa sababu baadaye muda fulani nawezekana nikatoka. Sawa eh?
Haya, mimi nipo hapa nataka nifagie fagie.
Nataka fagie fagie kidogo. Basi haina shida bwana. Haya bwana. Kali sana. Watoto nao wameingia balaa.
Vipi mdogo wangu?
Safi, vipi dada?
Safi. Natoka kidogo. Ila matumizi nimeacha hapo juu ya meza.
Uko na kwa tutio kurudi dada?
Hapana, sitachelewa kurudi kwa sababu leo siendi kazini, naenda hapo kwa rafiki yangu. Si unaona hata mkoba sijabeba.
Ah, safari njema mama.
Haya.
We Tunda! Tunda! Tunda!
Dada.
Oh, vipi mdogo wangu?
Safi za huko.
Safi mzima.
Kwema, vipi ulimkuta rafiki yako?
Nimemkuta mtu mwenyewe anauma homa wewe.
Vipi ameshapata dawa?
Lakini anaendelea vizuri maana kapata dawa. Ameiwahi.
Vipi lakini mambo mengine?
Mbona umechelewa kupika?
Hamna, kuna kazi hapa nilikuwa namalizia, sasa nimemaliza kama nachagua chagua mchele, nikoleze moto naanza kupika.
Haya, mimi nipo.
Dada, yaani kuna kitu ambacho kimetokea hata sijaelewa kitu gani. Yaani wewe ulivyoondoka tu. Nimesikia sauti kama ya kwako inaniita.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa hata mtu.
Ile asubuhi.
Eh.
Kwa sauti imetokea huku nje au
Yaani sauti tu ya ajabu ajabu tu humu humu ndani. Yaani kama maujiza fulani hivi. Nikasema mbona dada lakini kashaondoka, sauti kwa nini inatokea wapi? Ndio kupiga kelele.
mahusiano wewe. Kwa sauti imetokea ndani kwetu.
Eh, yaani muda ule ule hata bado hujafika.
Kwa hiyo upo serious.
Kitu gani? Haki ya Mungu mimi sikutanii.
Sawa. Tutafanya kazi.
Basi sawa.
Ah, mimi nipo ndani, je, nipumzike.
Haya. Ngoja mimi nichague chague hapa nikachemsha.
Haya.
Safi, tunaona leo umejipumzikia mwenyewe.
Leo nipo. Mimi kwenye hii nyumba siku hizi kuna vitu sivielewi.
Mazito.
Yaani kuna siku ninatoka hapa ndani, nimemwacha mdogo wangu hapa nje anafua. Nilivyorudi jioni ananiambia dada, oh, nilisikia sauti unaniita ndani. Nikampuuzia. Nikamwambia wenge lako tu. Siku ingine tumelala usiku kakurupuka kikiri kakara. Nikamwambia we shida nini? Oh, hamna. Nikamwambia basi lala. Kesho yake anambia dada, samahani, jana usiku nimeota mtu anaenda kuzikwa. Yaani yote haya yanamtokea yeye. Yaani mimi naona tafarani nyumba sasa hivi ya moto ya moto, hata sielewi. Sijui kwa upande wako shogangu.
Hii ndo nyumba ya mzee Mpili, shoga yangu. Wewe umechelewa kujua. Yaani nyumba ina mauzauza hayo ulioyaona kidogo, yaani hayo kidogo. Na nyinyi mnavyojifanya walokole ndio mtashughulishwa mpaka mkome. Hivi wewe ujiulizi kwa nini siku ile walijuaje kama ndani kwangu nimeleta mganga na mganga mimi nimemleta chumbani kwangu? Eti wanaitisha kikao hawataki mganga. Kwa nini hawataki mganga? Humu ndani kwao kuna nini?
Ndio hapo mimi siku ile nilishangaa sasa mimi tena si unajua sipendagi kufuatilia mambo ya watu. Mimi nikajionea simple tu. Lakini yaliyomkuta mdogo wangu nimeamini hii sio nyumba tunapoishi, ni pango. Mali mzee lenyewe liko hata alieleweki. Yaani mimi nahisi lichawi lichawi kabisa le jamaa.
Kaona yeye haitoshi peke yake, yani hawezi, ndo kaleta kolabo lile dada yake yule Nox yule mzee Mpili akasome, yule ndo fundi mkuu.
Hatari.
Wapangaji wangu wa mjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Hatujambo baba, shikamoo.
Marhaba wazima. Naona mna kikao hapo mnajadili.
Hamna, kawaida tu.
Hamna. Kumuomba Mungu tu, sijui atatutolea wapi, lakini nyumba tumeyavagaa au tumeyakanyaga.
Hatari.
Hapa mimi ndo mtaani yani. Umeona? Kaa hapo chumba kile pale kile. Kwa hiyo hapa muda wote ukijisikia kuja unakuja tu. Shangazi yangu.
Mambo yameanzia wapi? Nauliza mambo yameanzia wapi?
Kwa nini shangazi? Na mimi nimekuletea mkwe uje kumuona. Sasa hiyo mambo yameanzia wapi vipi? Unataka mimi nionekane huko mtaani mimi punga?
Zino mbuli muno sizilonda. Sizilonda. Sizilonda, sizilonda. Wako ni manya au ni manya? Nolonga vino. Wingira muno. Wingira muno. Sitaki umundani kuleta wanawake, sitaki. Hivi unanielewa nielewi? Kwa ni manya au ni manya?
Na kusoma na kuelewa vizuri shangazi. Lakini mimi nimekuletea mkweo leo uje kumuona. Shangazi, huko ulipotoka huko kijijini, huko kuna mambo ya piskali. Sijui unajua, sijui ushawahi kuyasikia. Sasa mtu nishamtoa huko, unajua anakaa wapi? Masaki. Nimemtoa Masaki, nimemleta hapa shangazi.
Leo ano silonda nie silonda.
Niache kwanza. Kumbe unaishi na wazazi. Mambo yenyewe ndo kama haya ya Uswahilini, mimi siwezi.
Acha.
Shangazi, ushaharibu mambo sasa shangazi, kwa mambo yako sasa. Nishawahi kwani kuleta mtu ndani?
Ndo kanganya gano mambo gao ya kwai.
Inakuwaje sasa mazingira rafiki yangu? Mbona kila siku nakufukuzia fukuzia, unakuwa kama sio muelewa na wewe?
Kuhusu nini tena?
Ah, si mazingira yale nilokuambia mimi naishi tu naishi kigawegai, sina mtu mundani, uelewa bwana. Mimi naishi hivi hivi tu kama unavyoniona mwenzio yani.
Ndugu yangu, namuogopa huyo shangazi mwenye nyumba wenu.
Ah, mwenye nyumba anawazuia watu wasifanye mapenzi. Sasa nalipa kodi zetu bwana. Wewe mwenyewe tujitolee bwana, fresh fresh. Simeelewa bwana. Alafu sasa nafanya usiku sio mchana.
Okay, sio kesi. Una hela?
Ah. Sasa hela mimi nitakusaidia hela hiyo shilingi ngapi kwanza?
Kama 50,000 hivi.
Do. 50,000.
50,000 tunaishi hapa hapa.
Buza tuende.
Kuguza vyumba bei gani?
Ah, sasa sikiliza. Nakutumia 25 hapa. Baadaye nitakutumia 25 sawa?
Mambo yenyewe ya 25 tena.
Tia basi namba zako kwanza, nakutumia 25,000, 25 baadaye. Mimi nachokitaka, nikitaka unafanya kitu kingine. Hela ambayo itarudi hela. Hiyo hela, unajua hela yangu sawa. Ndio hii hapa Margaret Masawe.
Margaret Masanga wapi? Margaret Innocent.
Ah, ya, naisend hapo. Sisi tuna ugaigai tena. Hela hiyo. Usiniletee ugaigai hiyo hela. Ah, umeelewa bwana, ndio hiyo jioni nitakutumia nyingine.
Mimi naweza kazini, mbaki salama mwenye nyumba wenu.
Bwana, ndio hivyo tupo tunahangaika naye.
Wewe aendelee na maneno yako, sijui kwa Lulenge, sijui kwa nani.
Maneno yangu vipi? 50 nyingi, unajua mimi nafanya kazi gani?
Mimi naondoka zangu basi, baadaye baki na mwenye nyumba yako asije akanikuta hapa, si unamjua tu.
Ndio fanya hivyo, hela nyingi hiyo. Lazima tufike kwa Makibonge. Tuishi kwa Lulenge tu msikitini pale. Sio kweli. Twende. Hapa nyewe unaona mazingira. Hela yenyewe mimi napiga piga nauza uza nani mimi.
Nauza koni. Wewe fikiria 50 50 kuzimeki mpaka ifike 25,000 mchezo. Fanya hivyo.
Kweli?
Yaani vibaya mno ninavyokuambia bwana.
Umeme, maji.
Yaani kila kitu. Usiulize mama. Ka unanijiona nisikia hivyo. Na hapa ndo kwa Mzee Mpili.
Subiri. Subiri kaka, subiri. Subiri kwanza.
Kuna nini tena?
Subiri samani. Kaka, nyumba yenyewe ndo hii.
Ndio hii nyumba yenyewe.
Hii.
Hii unavyoiona ndio nyumba yenyewe hii.
Hapana kaka, kama nyumba yenyewe ni hii, heri niache.
Kwa nini sasa?
Siwezi.
Nyumba nzuri, nyumba inanukia hii.
Kaka, hivi unanielewa Kiswahili? Kama nyumba yenyewe ni hii ya mzee Mpili, mimi ni bora niache kupangisha. Mzee huyu anajulikana hapa kitani, ana mauzauza kibao. Leo wewe unataka kuja kunipangisha mimi humu?
Utakuwa bwana sio bwana, ni kwa Mzee Mpili, mzee maarufu kote anajulikana huyu.
Lakini kakaangu kweli mzee maarufu, lakini ana umaarufu wake ni kwa ajili ya uchawi.
Kwani wewe dada una matatizo gani? Kwa nini nikuulize?
Sio nina matatizo gani hivi kakangu unavyokuambia mzee Mpili, yani ukitokea timu yeye ndo anaitwa ende akaloga watu wafunge magoli. Mimi tena nije nikae humu ndani nitaishi kwa amani?
Mbona mzee anafahamika huko kila sehemu nawe?
Ni kweli anafahamika, lakini anafahamika kwa uchawi, sio kwa mema.
Wewe bwana utakuwa umekosea we, ngoja bwana.
Kaka, mimi hapana kwa kweli. Mimi kakangu kwa mzee Mpili mimi bora, yani kama nyumba ndo hii inarudia tena, ni bora niache. Yaani siwezi.
Mzee
Mimi kaka kama nivyo mimi hapana. Yaani hiyo nyumba sitaki kabisa.
kuona niachaje sasa? Nipe basi posho yangu ile. We dada we, wewe.
Mimi simesikiaje hapa? Nimesikia kabisa geti inagongwa ngo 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 ngo. Hii mipangaji anaweka milevi haieleweki kabisa, mfirauni mingine danga danga, mingine milevi, basi hata ieleweki, nakuja nagonga geti kama vile amemsaidia kakaangu mzee Mpili kununua hii nyumba. Wewe kuja kuniharibisha haribisha mambo yangu tu hapa mimi. Sasa tumepumzika na starehe zetu, ngo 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 ngo. Ona ile vitu mirefu, nitamwambia mpangaji ahamishe yote humu ndani. Sasa ninafunga geti nisikie. Mimi bwana nimekuta hapa. Wapangaji wako sasa wamebadilika, si waelewelewi kabisa. Yaani watu wanafanya mambo tofauti, yani wanafanya hatua, wamechukua hatua kali kabisa. Yaani mtu tukashikwa na sheria sisi hapa. Mtu ajichukua sheria mkononi, anafanya mambo yake, anataka yeye hivi vuruge vuruge kitu gani, mpaka anafika hatua yani bila kuongea na mwenye nyumba, bila kufanyaje, wanachukua hatua, wanajizatiti kabisa wenyewe, wanaleta mganga ndani ya nyumba.
Mganga? Nani ameleta mganga?
Mimi hapa za mgango umeme. Mganga.
Mimi hapa ndo aloleta mganga.
Nyumba hujui imejengwaje, imewekwa zindiko gani? Wewe umepanga mpangaji tu. Ukathubutu kuleta mganga?
Sasa baba, mi mganga sijaleta kwa sababu ya nyumba yenu. Nimeleta mimi mwenyewe na matatizo yangu kibao siku hizi, madanga sipati, biashara mbaya, na hali ngumu, nataka nioshe nyota.
Alafu baba, nikwambie kitu kimoja. Sisi ni kama wapangaji zenu, si ndio bwana? Na ukiangalia hatuna matatizo madogo madogo. Kodi tunalipa vizuri, umeme nini tunachangia kama hivi leo zamu yangu nimechukua mwenyewe kidude cha mita naenda kuweka umeme hapa na basi ni mabeti tu. Lakini sasa na sisi tunaomba uhuru. Tunapohitaji kuleta kitu tukifanye kwa sababu tunalipa kodi sisi. Hatupo tupo tu hapa kama vile mizigo mizigo Tusitende ugaigai jamani, tusaidieni na sisi. Hauna semaje Zurungi?
Ni kweli mzee Mpili, tunalipia kodi nyumba, tunalipia umeme, usafi tunafanya, mazingira yako safi kabisa, hata msumari hatujatoboa kwenye nyumba yako. Tupeni uhuru na sisi, kwa nini mnatubanabana? Yaani hatuna uhuru na nyumba Eh?
Kabisa. Mzee Mpili, vile vile hatujawahi kuchukua siku moja kisoda kuangua rangi yako Mzee Mpili. Hebu tuangalie na sisi kwanza.
Alafu huyo mganga mwenyewe mimi hata sijaleta kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya familia yako. Nimeleta mganga chumbani kwangu, hajaenda chumba kingine chochote zaidi ya chumbani kwangu. Kanifuata mimi tu.
Tatizo mimi na mashetani nakuwa najisikia vibaya kabisa. Sasa nimekaa sielewelewi, nasikia mwili wangu unaniuma, kichwa kinauma, kuna kitu gani hapa? Kila nikigusa hivi sielewelewi. Sinakuta bwana hivi atoka nikaliambia wewe. Sio humu mambo yako huko. Kutoka mimi wananiumiza, mimi najisikia vibaya, msichana wangu sipendi mambo hayo katika sababu kushirikina shirikina hapa. Kwani nyie zindiko ile mzee Mpili mnalijua huko ndani?
Sasa na ulijuaje kama ni mganga?
Mwana ino konda konda ni mkome na mwana ino.
Mdomo mkono.
Mimi sitaki waganga humu ndani humu.
Sasa mzee Mpili, mimi niko naomba kitu kimoja. Hapa mambo yameshakuwa mengi sasa. Tutakuja kupigana makofi, mabao, mabanzi. Sisi tunaomba tukapumzike.
Mzee Mpili, mi naona hamna cha muhimu nilichoniitia hapa. Zaidi ya mambo sijui wa waganga, sijui na mashetani, nikisikia harufu ya hudi, mimi hayo hayanihusu. Kwanza siletagi mimi mganga, sina mambo ya waganga mimi wala ya kilinge. Naomba tu mimi nikapumzike nikalale zangu. Kesho nawahi kazini. Kwaherini.
Haya jamani, bwana kesho sasa.
Haya bwana.
Umeona mpangaji yule ndo mzungu. Hana mambo ya waganga, anataka kodi ya nyumba tu, alipe kodi, alipe kodi basi.
Atakuwa na matatizo.
Nuksi zake uzaliwa kwa wazazi wake, pengine jeuri kwa kwao alipokaa, akuchezwa akufundwa, atuletee hapo mganga kilingeni sio hapa.
Na wewe dada, wewe mbona kama uko tofauti dadangu? Yaani wewe umepanga nyumba za watu tu, ghafla ghafla unaanza kuingia na watu Kalimanzila, wanaanza kufanya vitu vingine, usiku wazee wanatuita sisi tunakaa kwenye vikao, nini tatizo?
Unamwona huyu mzee Mpili huyu? Huyu mzee mchawi tena kigagula mtaa mzima anajulikana. Alafu kaona haitoshi, sikaleta kolabo, kamleta yule dada yake. Sasa yule ndo balaa.
Afu inawezekana na hisi kitu kama hicho. Unajua huyu mzee ni mkubwa hata kwenye mitandao na mposti sana. Ametia kwenye mambo ya matimtimu haya. Anahusika husika sana huyu mzee, mzee Mpili huyu. Yaani huyu mzee ni mkubwa sana kiukweli. Alafu sasa nakuwa naanza kuhofu huyu mama aliyekuja wa pili humu ndani. Mama chuma huyu.
Kolabo.
Kolabo kubwa. Kwa sababu ukimwangalia macho yake wewe mekundu. Yule angekuwa Shinyanga washamtia moto.
Wewe kakaangu hajakukuta. Humu ndani kuna mambo mazito ambayo wewe huyajui. Wewe si mgeni?
Hajanikuta mpaka nitembee utupu.
Wewe semaga hivyo hivyo mpaka utembee utupu. Na itafikia hatua utatembea utupu. Humu ndani kuna mambo mazito. Unamwona huyu mzee Mpili huyu? Huyu mzee mchawi tena kigagula mtaa mzima anajulikana. Alafu kaona haitoshi, sikaleta kolabo, kamleta yule dada yake. Sasa yule ndo balaa.
Kweli. Inawezekana kwa sababu unajua nini nikwambie kitu dada? Kunaweza kuna vitu kama vinacheketua cheketua kweli. Sio kweli bwana. Kwa sababu mzee ninashangaa huyu mzee. Mbona yuko hivi mkali mkali tu muda wote kama pilipili, yani mzee ni nyumba inaogopwa yani. Alafu mimi si nilikuwa mzee wa mademu mademu. Mimi toka nimehamia humu unajua mademu sasa hivi sina. Niko kama nina nuksi. Yaani nimetongoza demu hapo nje hapo asubuhi hapo. Kaniambia nichukulie nini kutongoza tu kaniambia mimi nichukulie nani? Nichukulie bagi ya 5 nikaona ishakuwa mantilie tena. Unaona bwana, asubuhi, jioni kesho asubuhi tena tukikutana utanichukulia sambusa 5 jibu lako nimekupa. Nichukua tena sambusa 5. Kuna kama nina nuksi nuksi na wanawake hivi toka nimehamia humu.
Masuala yako ya kazini nayo vipi?
Kazi ndio jau kabisa. Mimi ujue kazi yangu ujue kubwa ni nini? Mimi ujue kazi yangu kubwa ni Mission Town. Mission Town pale mimi niko ni fomeni. Nimefukuzwa pale. Sasa hivi tu nimefukuzwa, ndio maana sasa hivi nipo nazula zula hivi hapa nafukuzia kiwanda cha kibiliti. Niwe natiatia njiti zile. Na sasa si nitaweza maskini na Mungu, si vichwa vitageukia huku, miguu kule, sijaelewa.
Sasa nikuulize kitu kakaangu. Hivi wakati unahamia hapa, haujauliza uliza hata huko kwa majirani mpaka ukakurupuka tu kurupuka ukaja kupanga humu?
Ah, dada bwana, mimi kweli bwana nimekurupuka. Nimekurupuka kama afya. Kwa sababu mimi mwenzako sikufichi. Kule nilipokuwa na kama la kwanza, silipigwa notice. Alafu mwenyewe nijisikia aibu kwa sababu watu wengi kula na hamia tu unakuta mtu anakuja na nchiti 10 godoro, mtu anakuja na mitanda. Kwa mimi sasa mimi nina ulimi dada yangu mimi kweli. Sio hata nilivyohamia hapa nina kiulimi changu mwenyewe, nyumba ya watu hawafuatiliani. Nimechukua kiulimi, mchuma mabele ambao naeka nkojo, leo usiku bwana, nimechukua na kijagi changu mwenyewe nimenunua mnadani, kisufuria changu kile cheusi hivi. Umekiona kile ninachopikia matembele usiku kile pale. Humu hamna kufuatiliana bwana. Mnaona bwana, ndio ninachokipenda humu.
Usikia ile? Alafu ile usiku ile mitindo yako ile na usikiaga ile chwalala.
Tupo karibu hapa tunafanya tu churr.
Tulipopishana Jumba.
Bwana we, na lile sidumu nimekata kwa juu hapa nimepangua. Basi nimelitia kwa uvunguni. Bwana ukiingia humo ndani kwa kwenye kunatoa. Hivi kama hivi nyinyi hamuonagi vikunguni vinatembea tembea huko? Ni mimi nimekuja navyo. Nimekuja navyo mimi. Kile kigodoro unakiona kimetoboka toboka. Ni kunguni wale. Mbona nawajazia nyinyi? Mbona mwanawajazia?
Unanikomesha.
Inatoa.
Eh.
Yaani burudani.
Ah, sasa unaongelea hapa. Hapa sio mchezo mwanangu, any time bwana. Si unajua? Leo hapa na sisi joto joto mwanangu, nikasema sijui kwanza nitoe kwanza, unajua kitisheti nikae na wanangu, si unajua?
Au vipi? Ndio. Ndio.
Eh.
Ndio mwenzako kimempenya anakuna kichwa.
Unajua si unajua vitu vikali hivi.
Ndio.
Sema mimi wanangu, mimi nawakubali kitu hichi kimoja. Wanangu nyie sio watu wa mseleleko.
Ah.
Oya.
Umeona mwanao huyo
Kwa hiyo
Ah. Oi.
ananiambia mimi nakuna kichwa, sasa hivi anajichekesha. Huyu mtoto huu vipi?
Ah. Sheomi.
kumbe udogo mapepe.
Ulikuwa ujue?
Oi.
Sasa simu asema nini unanichelewesha bwana hapa yenyewe. Mbona kama iko?
Ah. Oi. Oi.
Kumbe kichwa panzi huu mwanao eh.
Mdogo mapepe.
Babu. Kwa kuna joto kinyama mwanangu.
Joto eh?
Kuna joto mwanangu.
Vua mwanangu, vua, vua, jiachie.
Mwanangu, ngoja nifanane na wewe au vipi?
Baridi cha.
Kuna joto kinyama yani hata si
Oh, achia kwa step basi mdogo. Ai.
Hey. Mwanao vitu haviwezi, ushamuona.
Ah.
Oya. Unaona ukikataa hapo?
Ndio.
Kuna choo hapo, au sio? Kwa hiyo jiachie, yani kuwa free.
Mwanangu hadi suruali inagoma kutoka mwanangu.
Kuwa free mwanangu eh.
Aleke.
Kumbe mwanao kichwa panzi, ushaanza kumshtukia. Alafu mimi washikaji kama mimi ujue mimi siishi nao ujue.
Ai. Anaambia mimi najichekesha eti mimi najikuna. Aya, yeye sasa anavua nguo.
Au vipi? Hapa sasa tunaenda sawa.
Hapo naenda sawa au sio?
Hapa tunaenda sawa mjomba.
Unataka kufanana na mimi au sio?
Vipi? Tunafanana tu.
Mifa za house babu, tano yako ya nini?
Au sio?
Mifa za house mwenzio ndo maana umenikuta nimevimba hivi au sio?
Ah. Ah.
Chini unaona nimepiga trouser safi. Shakuelekeza choo, choo hapo kikata tu kiingia hivi.
Au sio? Nakunja hii.
Eh.
Wai.
Hey?
Oa.
Wewe vipi wewe?
Eh?
Oa wewe, mwanao vipi huyu?
Awe.
Wai. Ah.
Eh?
Mwanangu.
Wewe vipi wewe babu? Nipe kitu nitoe mwanangu.
Babu. Oa, mazingira yenu siyaelewi babu.
Eh? Oa nyie wanangu vipi nyie? Oa wewe. Eh?
Utawala. Utawala, fanya utawala.
Eh?
Ndio maana nakutembea utawala. Tendeni utawala.
Kumbe wanangu mimi najua kukaza, kumbe wanangu wenyewe bwana. Sina baridi hapa kwenye hapa hajafelisha la nini? Hii mwanangu hii blaza garasa inamtosha baridi. Hii mwanangu hata mmoja naishi nayo.
He, mfuko si nimeutoa nje mimi.
Dada.
Niambie mdogo.
Samahani kwanza.
Shida nini tena? Shaanza mambo yako.
Yaani dada, jana vilivyokurupuka vile ulivyoniuliza kwani tatizo nini? Umeona? Jana nilishindwa kukuambia kwa sababu ilikuwa usiku. Nimeona jana kama ningekwambia tusingelala wote, tungekesha tu. Tungetishana mpaka asubuhi. Lakini kwa kweli mimi jana usiku nilimuona mtu anaenda kuzikwa.
Kuzikwa? Kwa hiyo zile kelele zote ulizoziota ulizokurupuka pale ndani, umeota mtu anaenda kuzikwa. Mbona siku hizi sikuelewi mdogo wangu?
Yaani mimi mwenyewe hata sijielewi. Sijui hata sasa hivi mimi sijui hata nina nini yani.
Siku ile nimesikia umeniambia unasikia unaitwa kwa jina lako kutumia sauti yangu. Leo hii unaota mtu anaenda kuzikwa. Mbona haya mambo siyaelewi hapa ndani?
Yaani kwa kweli sasa hivi humu ndani kuna mawenge. Yaani kuna mawenge mawenge kabisa, mimi hata sielewi mwenzi. Yaani humu ndani naogopa kama nini kukaa.
Okay, usijali mdogo wangu. Ngoja mimi niende kazini, nikirudi baadaye tutaongea vizuri.
Sawa.
Naomba ukae kwa amani.
Haya dada.
Haya, ubaki salama. Haya, usijali.
Sawa kuletea zawadi.
Mwali wangu. Umekaa mbona umekaa peke yako?
Hamna. Nimetoka kumsindikiza sasa hivi dada kaondoka na nimekuja kukaa hapa.
Umekaa hapo. Macho yako majanja. Macho yako majanja majanja majanja. Na viguu vyako vyepesi. Vinafaa hivyo.
Vinafaa nini tena?
Yaani mimi ninavyokuona jinsi ulivyokuwa yani, macho yako yalivyokuwa majanja majanja na viguu vyako vilivyokuwa vyepesi. Nataka nikuingize kwenye kikundi.
Ah, shangazi, mimi napenda makundi.
Unapenda makundi eh?
Kumbe kundi la nini? Sasa basi niambie.
Ipo siku nitakwambia. So unapenda makundi?
Sasa shangazi, uniambie tu leo naweza kujipanga nijue.
Nitakwambia ipo siku. Wewe si unapenda makundi?
Sikushirikiana na wenzako mtu.
Ipo siku nitakwambia.
Baba, mimi nimekuita hapa.
No.
Nimekuita ili nikwambie mimi nataka nihame.
Nataka kuhama. Tatizo nini?
Nataka nihame kwa sababu naona humu ndani pana mauzauza sana.
Wewe umekuja juzi tu. Leo unaniambia unataka kuhama, kuna mauzauza. Wapangaji wote toka siku hizo wako humu ndani wanakaa, wala hawana shida yoyote, hakuna matatizo, hawajaja kunielezea mauzauza yoyote. Wewe sasa hivi leo unakuja kuniambia una mauzauza, au umekuja na mauzauza yako?
Naona tuelewani Kiswahili. Ila utakapokuta nime vitu ndani hamna au mlango wako upo wazi. Si?
Yaani mimi nilifikiri ulivyoniita mzee Mpili, najua kwamba unakuja kuniambia jambo la maana, kumbe hamna. Unakuja kuniambia baba nataka kuhama humu ndani bwana kuna mauzauza. Hama. We hama, niachie nyumba yangu. Wala hamna hata shida. Yaani nashindwa hata kuelewa yani. Yaani wenzio wote wanakaa toka siku hizo. Haiwezekani, sidhani kama huo ni wema. We umekuja kukaa sio muda mrefu hapa. Leo kodi yako haijesha ukasema mimi nahama. Hakuna mtu kama anayeacha pesa yake, si kweli. Yaani mimi nilifikiri labda unaniita kuna jambo hivi la maana.
Ni kwa wema.
Unaniambia unaona kwamba mauzauza, kuna mauzauza. Haya. Tamaliza nyumba.
Basi mwenzio mama. Yaani kutoka nyumbani makubwa siku hizi.
Eh?
Yaani yule mdogo wangu analala usiku, anaota mindoto ya ajabu ajabu. Mara anasikia mikelele ya huku na huku.
Nyinyi peke yenu mnalalamika au na wenzenu?
Yaani na wapangaji wengine wananung'unika siku hizi hata hatuelewi hapa ndani.
Kwa hiyo inakuwa mnaota mandoto mabaya nini nini?
Ndiyo, mandoto mabaya, masauti ya ajabu.
Lakini kulala mnapolala mnajiona mnalala wenyewe peke yenu.
Yaani kwa mimi binafsi usiku ninapolala, yaani nasikia kuna mtu ananijiaga usiku.
Kwa mzee Mpili pale. Yule mzee mimi namsikia. Yule mzee mwenzangu anavuma kila sehemu. Yule mzee balaa yule. Haya, unaota kabisa amekuja kitandani mmelala.
Naota.
Unaona?
Ndiyo.
Mwenzangu mbofonyo. Mbofonyo huo. We na mbofonyo kuzidi. Eh? We mbofonyo wote kama huo, unafikiri yule mzee saa nyingine anatamani kukutamkia akiwa na macho makavu, anashindwa. Kwa hiyo anaamua kuja usingizini sasa. Ndio yale maruerue mnayoyaona. Mwanangu, na wewe umekuwa kama mama yako mzazi yule aliyekuzaa. Mama yako naye alikuwa hivyo hivyo huko nyuma. Umeona? Kwa hiyo yale mateso unayapata kwa sababu hiyo ulilonalo huko nyuma wewe. Umeona? Hata kama wenzio nao wana nini wanayaona, anataka waone kwamba wewe usilalamike peke yako. Kila mtu alalamike, ionekane kwamba hakufuati wewe mwenyewe. Mimi namjua yule mzee. Mimi namjua. Tena mzee yule ni katili. Mzee mbaya yule. Usimuone vile. Ho! Sasa la msingi hapa nisikilize. Nitakupeleka, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Nyange. Unamfahamu Mzee Nyange?
Hapana, simfahamu.
Umfahamu? Kuna mzee mmoja hivi, mtu wa huko kusini. Yule mzee mimi mwenyewe kanisaidia sana. Japo matatizo yangu hayakuwa kama yako. Mwenzangu mimi matatizo yangu yawe kama yako nitamwacha. Mimi namtafuna hapa nilipo. Unavyoniona hivi, namtafuna mzima mzima na uzee wake. Lakini mimi yule mzee alichonisaidia mzee Mnyange, mimi nilikuwa nakunywa gongo mwanao mama yako, nilikuwa nakunywa gongo mimi. Mama gongo nakunywa. Mataputapu gani? Kimpumu, komoni, dadu, sijui hizi nini hizi tikisa. Zote kibuku. Mama yako nilikuwa napeleka. Hivi hapa umekuja umenikuta. Mimi zamani asubuhi nimeshatoka hapa. Asubuhi nishatoka nimeenda kupiga gongo. Kinaitwa chuma kikori moto. Naijua hiyo. Lakini yule mzee amenisaidia. Nimepona, na wapo wengi wenye matatizo nao wamepona. Kwa hiyo basi hata wewe najua lako litaisha, na kisha limaliza mama, kinga inakuhusu, na ukishapata kinga uhame.
Naomba unisaidie mamangu, maana amenifika hapa.
Limefika ila hata usije. Pole.
Asante.
Wenzetu wengine na nyinyi mmeumbika vibaya. Ndio maana ni mtu anashindwa. Sasa mzee kama yule maskini ya Mungu hata angekutamkia kwa macho makavu ungemkubali wewe?
Haya, ngoja mimi niende nyumbani.
Haya.
Wewe oshaga vyombo.
Wasalimia kina Salima huko.
Haya.
We mwanangu naye umezidi, hebu ona hivyo. Ndio mzee watu atashindwa kuvumilia. Ha. Amba. Ehe, Galasa.
Eh?
Hebu nipe ubuyu kwanza. Maana nasikia kila siku uko kwenu kindumbwe ndumbwe.
Kindumbwe ndumbwe watu wanajikojolea.
Tatizo lako ndio hilo. Yani nasikia mauzauza ya kichawi. Nasikia humu ndani hamlali.
Wewe kwambia nani kama sio mbea?
Nimekwambia yule msichana yule ndo kanieleza.
Mama nikwambie ukweli. Alichokwambia ni kipo sahihi kabisa. Kimenyoka hivi. Mule ndani mama, kiukweli kuna maajabu. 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 Penzi lake maajabu. Ndio mule mama kuna maajabu, kuna mauzauza. We mwenyewe unaweza ukakaa mle ukashindwa.
Wewe.
Tunakaa sisi tu.
Mbona siku zote tunaonana uniambii? Au unajua mimi mbea?
Mama, mle ndani ukipanga kuhama na akili yako pia inahama.
Nani alihama na akili zikaondoka?
Ukipanga kuondoka na akili yako inaondoka.
Sasa kwa nini hamuendi kwa wataalamu? Mbona wataalamu kibao?
Au nikupeleke?
Hi, mama nina chale mimi mpaka huku.
Mwili mzima. Lakini bado mnafanyia ubaya.
Wacha tu.
Sasa kama ndio hivyo ndugu yangu, na ulivyolegea hivyo nakwambia umelegea kama yani yule samaki sijui wa aina gani yani. Sasa si unaweza ukatoa hata haja kubwa
Mama kubwa. Mimi hapa nipo nimeanza na ndogo. Mimi hapa nina ndogo mama, kila siku ninavyokuambia chururu, chololo, chururu, ndani nalala mchuma mabele.
Kitandani.
Pembeni nikitoka hapa najisaidia na uweka pembeni. Nilikuwa sina mimi mambo hayo.
Sasa Mungu wangu. Jamani, sijui hata nikusaidie vipi, maana sielewi
kabisa mama, sio uongo unachokiongea. Mle ndani mama kuna mauzauza maajabu. Mle kuna visa vya kanisa. Mle ndani unafikiri ukikaa hivi hivi unaweza ukakawe? Unapigwa vyuma mwenyewe unalala.
Sasa kwani jamani?
Ona ngoja nikuoneshe mambo mengine sio kuzungumza tu. Unafikiri unaweza ukakaa hivi hivi mle?
Kweli. Kama ndio hivyo uko kutalegea nako.
Mimi mwenzako niko ponjiti.
Sasa nilikuwa nasemaje? Mimi kuna mtaalamu namfahamu. Unasemaje?
Ni wewe, lakini mle ndani ukileta mtaalamu unapigwa chuma vile vile.
Mbona mambo ya ndani mimi yananishinda basi. Basi kaeni maana wenyewe mmeshalizika. Sasa kama mtu mwenyewe ulikuwa njiti, unakaa mle wanazidi kukulegeza.
Mama, yani Sio njiti tu mama, nikwambia nikwambie.
yani utalegezwa kila sehemu.
Mimi mama niko sijikojolei, lakini mle ndani mle kila siku chululu. Kila siku chululu.
Unajikojolea?
Sasa hivi mwagalu mwagalu.
Sasa mwisho siku nyingine utajikuta huko tena kumeloa. Kwa sababu kama mambo hayo inasikitisha.
Mama wewe hujui tu. Yaani wewe hujui tu. Tunapoishi unakuta kuna kunguni na mabawa wanaruka hivi kunguni. Wewe ushakuona makunguni na mabawa? Unakuta naruka ruka. Mzi mpaka usiku mzi. Unategea neti. Unanielewa eh? Yaani wapo hivi ko mama nyumba ya mjini lakini na madondola, madondola amejenga jenga moto mnadondola hivi. Ko mama mle ndani kuna ugaigai. Kikongwe.
Nolonga vino finombuni mule sizilonda.
Vilonda ndo nani? Mimi simjui.
Sizilonda zino vinombuni humu ndani ya ng'anda. Sizilonda, sizilonda, sizilonda.
Sasa Vilonda mimi namjua Vilonda. Mimi nimekuja hapa kwa sababu mwanamke. Wewe unakuja wewe kumbe mama bibi kizee vipi?
Sitaki, sitaki, sitaki. Silonda. Ndani ya ng'anda hilo. Silonda.
Sasa mimi namjua Vilonda mama wewe. Umekuja wewe kikongwe. Unanitaka? Unanitaka kwio? Eh? Inakuwaje tena jamani? Si imekuwa kama ile nyimbo ya nakupenda bibi kizee. Au maruperupe tu mwana yetu. Kamalizia fegi labda maruperupe tu.
Habari za hapa mzee Nyange?
Ah, salama tu mama, za nyumbani, za masiku.
Salama. Ah, salama.
Umepotea.
Sasa nisipotee kwa sababu mambo ulishanifanyia mazuri.
Eh.
Inabidi nile tena.
Ah, nataka zawadi.
Ah.
Ah, mama sivyo hivyo.
Usijali bwana, hapa nyumbani lazima tutafika tu.
Haya, karibu.
Mzee Nyange bwana, nimemleta huyu binti yangu.
Ndio.
Maana mtoto wa shoga yako ni wa kwako.
Kabisa.
Na yeye ni shoga yangu.
Mwanao huyo.
Huyu mtoto ile nyumba anayokaa pale, nadhani unamfahamu huyu binti.
Hapana.
Anakaa pale kwa yule mzee ambaye anavaa nguo ya kijani na njano, kile kijifupi fupi hivi. Ushamjua?
Eh.
Anaitwa nani? Mzee Mpili?
Eh.
Si ndio?
Ndio mzee Mpili.
Bwana, pale pana mauzauza. Lakini binti huyu toka amehamia mle ndani, kila siku huyu binti anaona mauzauza tu. Sijui unanielewa? Ni mauzauza, msichana huyu halali.
Nakuelewa?
Msichana huyu ni kukesha. Anaona mambo ya ajabu. Wakati mwingine anaona yani yule mzee yupo kalala naye. Umeona? Anamuota kabisa amelala naye.
Ndio.
Sasa nikamwambiaje, haya mambo toka muda unaniambia. Bibi wewe usipoangalia utakufa. La kufanya hapa kuna mzee Nyange kule. Yule mzee anasaidia. Hata mimi matatizo yangu alinisaidia, japo sio kama yako. Sijui unanielewa lakini.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo bibi huyu matatizo yake ndio hayo. Nimemleta ili umwangalie ni kitu gani kinachomsumbua. Hali ya kuwa inajulikana kabisa haya ni mambo ya ushirikina. Kwa hiyo nikasema hapana, tusiandikie mate hali ya kuwa wino upo.
Dada umefika.
Asante baba.
Hapa umefika kwa mzee Nyange.
Asante baba.
Hebu nipe mkono wako. Huyu mzee Mpili najua kama jina linamponza, lakini nyumbani hakuna mgeni.
Yupo dada yake mzee Mpili, amekuja hapa juzi kati.
Nahisi jina lake linamponza, ila hebu ngoja kwanza.
Sitakuwa nani? Maana pale wote wanamjua yule, yeye anasema sio yeye kweli. Lakini mimi namwamini.
Sogea hapo mama. Ehe. Mzee Mpili si mnamfahamu?
Ndio.
Kwa maana nahitaji tuangalie anayewachezeni nyinyi kina nani au ni nani anayewachezea nyinyi, sawa?
Sawa.
Maana naona hapo nyumbani kwenu kuna mgeni.
Mgeni.
Eh.
Kuna mgeni pale?
Dada yake mzee Mpili.
Sasa nataka tuangalie ni mzee Mpili au huyu mgeni, lakini naona kama ni mgeni hivi.
Si Nyampuleka huyu?
Ndio, ndo yule dada yake amekuja juzi tu hapo nyumbani.
Nyampuleka huyu.
Basi huyu ndo anayemsumbua.
Ndio yule dada yake mzee Mpili, huyo mgeni aliyekuja juzi.
Unajua mimi juzi nimeenda pale, nasikia wanamuita Nyampuyeka Nyampuyeka. Eh? Na nikajua huyu tena atakuwa wa kwetu kwa sababu sisi wakina Nyamkumba na kina Nyampuyeka na kina Mzee Nyange kama hivyo, si watu wa kule kwetu.
Wote kumoja
Na kwetu uchawi wetu kama unavyojua, mtu akikutaka kesho ufiki.
kabisa. Huyu ndo anayemsumbua.
Hebu mtoe. Sasa baba hapa naomba umsaidie, maana uchawi wa kwetu mtu akikutaka asubuhi ufiki. Naomba tu mkinge, maana kabila letu tunalijua wenyewe, likikutaka kesho ufiki.
Na ndio maana nikasema toka mwanzo huyu mzee Mpili huyu jina linamponza.
Basi usikazane tena kumwita mwita hivyo, mwisho asikie hata mwenyewe anapita. Mkinge basi, msaidie kwa chochote.
Sawa, hilo halina shaka wala halina shida, ila naomba kwa siku ya leo mimi muniachie niandae vitu vyangu, kesho mje
Sawa,
tena, mje hapa saa 6.
haina shida,
Watu wanaingia msikitini na sisi tunafanya mambo yetu, wakitoka basi na yeye atoke kwenye ile nyumba aondoke.
haina shida. Sawa, nakuaminia, nakuaminia mzee Nyange.
Sawa mamangu eh? Haya haya,
Haya
dunia hii.
haya bwana, kwa mganga wagi.
Nimekuita bwana, dada yangu anaumwa leo siku ya tatu, hali zake si nzuri. Sasa kila akiumwa ananiambia mimi ugonjwa huu nimeupata humu humu. Lakini jina sana anakutaja wewe katika wapangaji wako wote, jina lako ndo analitaja sana. Sasa nikasema haiwezekani, nisikae hivi hivi, ngoja nimwite dada yangu mimi nimwambie, labda inawezekana akawa la kunisaidia.
Yaani hapa nishajua kama mbaya wangu ni yeye, kwa sababu niliambiwa tatizo lipo humu humu ndani. Yaani humu ndani kunaendelea mazonge. Yaani hapo dada yako kauvaga mkenge. Yaani amevagaa chuma. Mimi bwana hapo cha kukusaidia kiukweli sina, kwa sababu mimi sitakuwa na dawa ya kumtibu huyo dada yako. Labda cha kukusaidia mimi niwasiliane na yule mganga ndo ashughulike na hilo swala. Yule ana shida.
La, ni kweli roho azigezani. Nachoomba mimi unisaidie. Kama utafanya hiyo utanisaidia sana, kwa sababu mpaka sasa hivi nimekuwa ni kitandawili. Mimi ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana. Tatizo hilo, atarudi nyumbani.
Sawa babangu, mimi ngoja niende nikapumzike, nifanye mchakato wa hiyo hela.
Bwana, asante sana. Haya, asante sana.
Haya baba.
Haya Shomari, ujambo?
Jambo, shikamoo mama.
Marahaba. Haya, za kwenu.
Fresh.
Hivi we Shomari, yule mzee wako mzima kweli, mzee Mpili?
Babangu mimi?
Eh?
Baba mimi nimemwacha nyumbani uko vizuri kabisa kalala.
Sio mzima kwa ugonjwa, baba yako ni mzima. Nasikia babako mwanga, na sio nasikia mimi mwenyewe najua, nasikia mzee Mpili mchawi.
Babangu mimi?
Eh, kumbe babake nani? Sinaongea na wewe.
Yaani ungesema kwamba yule shangazi yangu mimi alokuja pale ndo mchawi, hapo ningeamini. Lakini kwa babangu mimi kanisomesha tangu la kwanza mpaka la saba mpaka leo hii, yani nakuwa hivi. Sijawahi kusikia hizo habari.
Asa we mtoto kumbe una akili. Shangazi naye baba. Sasa kama shangazi yako mwanga, haya na babako huko kote ananuka uchawi. Yule mzee akikutaka asubuhi ufiki, akisema leo nakuua unakufa kweli. Kwa taarifa yako, lazima ujue cha mwenzio, lakini cha kwako huwezi kujua. Kwa sababu shangazi yako hajakuzaa wewe, japo ni baba yako shangazi. Ila ninachokwambia babu, sikia nikwambie. Ngoja nikwambie. Sikulazimishi ukubali kwamba babako mchawi, lakini baba yako mchawi. Baba yako hata akitaka kusema timu hii itafunga na inafunga kweli. Baba yule ukimtukana kidogo, ukigeuka kwanza unaweza kushangaa ameyayuka yayu. Nyinyi kwa vile wewe kile chako huwezi kuamini, hapo alipo amepanga. Yule mtoto wangu mweupe mrefu yule, nataka nimtoe kisukule kwa sababu yeye anatafuna sana za wenzie. Kwa hiyo na yeye anataka fanya nini? Atoe msukule. Mimi ndo nakupa habari, kama ulikuwa hujui habari ndio hiyo.
Yaani baba anitoe mimi msukule? Ah, hicho kitu uongo. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Yule shangazi yangu mimi akipewa aguse anabonyeza. Yaani direct kabisa. Sasa subiri nikwambie kitu kimoja. Yule babangu mimi kanisomesha tangu la kwanza mpaka nimemaliza la saba. Babangu yule yule Jina lingine namuita fundi mambo mengi.
Aha, sasa mambo mengi yapi? Hawawezi kumtamkia kusema fundi mchawi. Mambo mengi ni mambo hayo anayoyafanya. Alafu aliyekwambia mchawi asomeshi ni nani? Hata kama angekusomesha mpaka form 6, lakini babako mchawi. Ukweli ndio huo. Kama uamini shauri yako. Karagabao.
Sasa nisikilize, nisikilize kwanza. Hapo hapo nisikilize. Lakini ndio nataka nikwambie kitu kimoja. Shangazi yangu mimi ndio anaweza akawa na michezo hiyo. Kwa sababu shangazi yangu mimi apigiwi anacheza.
Aha.
Ukimpa aguse yeye mwenzio anabonyeza kabisa.
Kweli cha kwako uweze kukithamini kwamba ni kichawi, lakini kwa taarifa yako babako mwanga.
Na taarifa zinafika.
Kamwambie mimi namuogopa.
Yaani namwambia.
Mimi naitwa Nyamkumba, babako anaitwa nani? Mzee Mpili. Wote ngoma moja.
Yaani hiyo haina mazingzong. Baba namwambia A to Z. Na shangazi lazima ifike kwake kwa sababu nikimwambia tu ye mwenyewe anajua. Apigiwi anacheza. Akipewa aguse anabonyeza. Kazi unayo. We nenda.
Nimekuja kuwasikiliza. Nimekuja kuitikia wito.
Kuna mtu kapoteza simu ndani kule tunaambiwa sio wezi.
Simu sio kazi yangu kutafuta.
Mimi mganga, kama nilivyokuambia, nataka umrudishe huyo mama arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Nijisahau. Ndio hilo swala lenyewe. Bwana ushudu. Ongea.
Sawa. Huyu mama huyu ndo alikuwa anafanya kila kitu humu ndani. Huyu ndo alikuwa anawaharibia hao. Huyu ndo alikuwa anawatesa hao. Bila ya kujua kwamba mimi na huyo tulikuwa karibu na nikamtibia huyo na akanielezea shida za humu ndani. Na bila kujua kama huyu mama kwa mimi ni sindano ndogo inayoshona makoti, kwamba kokote napita, japo alinipiga biti baada ya kuja humu ndani.
Tafuteni tangawizi.
Lakini nikamuonesha kwamba naweza, nikamfanya vile alivyokuwa.
Mimi ninachokuomba umrudishe huyu mama katika hali yake ya kawaida.
Nimrudishe huyu mama. Ni kazi rahisi, lakini ni ngumu pia.
Ugumu wake tutafute tembo.
Mulukolongo, mulukolongo,
Ai, ai.
mulukolongo, mulukolongo,
Eh.
mulukolongo, mulukolongo,
Oe, mulikolongole.
mulukolongo, mulukolongo,
Ai, mulikolongole.
mulukolongo, mulukolongo,
Ai.
mulukolongo, mulukolongo,
Ai, mulikolongole.
mulukolongo, mulukolongo,
Ai, mulikolongole.
mulukolongo, mulukolongo.
Ai, mulikolongole. Dada, umepona? Kabla hujafika wewe hamna matatizo yoyote, lakini tayari kuliingiwa na matatizo makubwa. Leo ulikuwepo kitandani, mpaka sasa hivi umekuja kupona. Tena umepona sio hospitali, kwa mganga. Ina maana inamaanisha ni kweli ulikuwa unayafanya. Waombe samahani wote. Naomba na uwaombe radhi wote waliokuwepo hapa. Unaniangalia nini? Wewe mama, yani macho tu. Sikujua kama ulikuwa hivi. Naomba waombe radhi wote waliokuwepo hapa hawa. Mimi nashukuru.
Au mrudishe kidogo, mrudishe kidogo. Piga chuma.
Piga chuma wewe.
Bwana usifanye hivyo bwana.
Piga kokoto.
Wewe bwana.
Piga nondo.
Eh bwana, mganga, hebu subiri kwanza, subiri. Roho hazigezani. Wewe bwana mkubwa, mbona umekuwepo namna hii, umekuwaje siri kama hivi? Hivi alikuwa ndani siku zote anaumwa. Wewe uoni kama itaniletea shida mimi tena? Unaanza piga chuma tena. Akipiga chuma haya, nani anauguza hata sinauguza mimi tena? Nadhani hili jambo nishaliona kuwa liko miongoni mwangu kutoka kwa dada yangu. Ila mimi nashukuru sana.
Wewe mtoto mdogo unifanye kwa lolote. Yaani kwa lolote lile unifanye lolote. Uniwezi kwa lolote. Na hapa simuombi radhi hata mtu huyu mmoja. Ah, wana mwana mlelie mkulumiago. Niombe radhi ya watu wadogo wadogo ah.
Usiudu. Usiudu. Piga chuma.
Katili sana namna hiyo bwana.
Ah, anata jeuri bwana.
Basi usifanye hivyo bwana. Dada ameugua sana ndani.
Pigwa chuma cha ugoko.
Bwana wewe ndugu yangu, wewe binadamu naye una roho.
Mpiga chuma.
Wewe bwana Mganga bwana, mganga bwana, hebu shapo hapo, rudisha usinga chini.
Piga kokoto. Mpiga jiwe. Piga motori.
Kwanza huyu mama huyu sasa hivi haututishi tena.
Wewe usilete habari za kijijini.
Kama kututisha ulitutisha zamani, sasa hivi ukituzingua tunakubutua vile vile. Yaani kwanza yenyewe nimemwomba mganga akurudishe kwa sababu ya heshima ya huyu mzee. La sivyo wewe tungekuua. Yaani wewe utakufa usipoacha hiyo tabia.
Mimi ninavyoona ungemua moja kwa moja kwa sababu mambo ananifanyia huyu mama sina tamu na yake kufa tu. Wa nini huyu?
Bwana, basi tena bwana.
Apiga jiwe.
Bwana huyu. Naomba mnisamehe.
Baba mwenye nyumba, sisi hatuna shida na wewe. Tumeshakusamea wewe, ameisha.
Asante, nashukuru sana. Wewe mbona umekaa kama shingo upande namna hii?
Mimi naona angekufa.
Roho hazigedhani. Kwa nini mama unataka kupeleka design kama hiyo? Hiyo ni hatari, itakuwa ni mauaji. Mama.
Kwa vile imeandikwa. Mtu akikosea msamehe mara 770. Mimi sina haja ya kumhukumu. Mimi nimemsamehe.
Funga funga tondoke kama una buku hapo niangalize.
Lakini bwana usifanye hivyo bwana. Huyu mama inabidi tuombane msamaha. Mbona unamtetea mganga?
Hamna, kuna kitu namwambia. Naomba buku mwanangu hapo. Hapo ondoke mwanangu bila buku. Usimepewa hela. Ah, pangaji wamechanga changa hela zao.
Nitakupiga chuma.
Chuma.
Unaona? Dada huyu anaweza hata kuua, anaweza akamwambia muue yule apate hela.
Unajua wewe ndio alikuwa na wazinga sana.
Basi yani jinsi unavyoniangalia naona kama unataka kunitoa roho mimi. Haya.
Si baada ya kutoa roho, kinachokuja kutokea namrithisha mwanao yule wa kiume ndo atamrithisha uchawi wake.
Bwana jamani mimi.